Kwa msiba mkubwa tulioupata kama taifa wa kuondokewa na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi ambaye ni rais mstaafu wa Tanzania, rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukakutana kama secretariat tukasema kwa uzito wa msiba tulioupata ni vizuri tuondoke kama timu kwa pamoja badala ya kuja mmoja mmoja. Tufikishe salamu za watendaji wote wa Chama cha Mapinduzi na maafisa wote wa Chama cha Mapinduzi kwako wewe na kwa familia, kuhakikishia kwamba watendaji na watumishi wa Chama cha Mapinduzi wako pamoja nanyi katika kipindi hiki kigumu, kuwapa salamu za upendo na mshikamano na kuwataka muendelee kuwa na subira na kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kuja kutufariji. Toka tumepatwa na msiba huu tumekuwa na watu wengi kwa karibu ambayo kwetu imekuwa faraja kubwa. Kwa hiyo leo Chama cha Mapinduzi imekuja kutufariji. Mimi kwa niaba ya familia napokea salamu zenu na nitazifikisha kwao, na kwa hakika hii ni faraja kubwa kwetu. Tunasema kwamba mzee wetu sisi kama familia tumebahatika kwa sababu ameishi maisha marefu sana, na ameishi si maisha marefu tu, na afya yake ilikuwa nzuri sana. Hii ya kuumwa mwishoni na kuondoka moja kwa moja. Kwa hiyo kipindi chote hiki alikuwa na afya nzuri sana. Kwa hiyo kwetu sisi ni bahati kubwa, na tokea ameondoka basi tumepata faraja kubwa, kwa sababu kila upande wa nchi wamekuwa wakimwombea na watu wengi walikuja kumzika. Kwa hiyo tumefarajika na hilo. Kwa hivyo kwa niaba ya familia nichukue fursa hii kusema asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa salamu zenu za upendo kwetu, na tumepokea salamu za ushirikiano na sisi tuko pamoja na nyinyi.
Kutusaidia unaotuongoza kuipa neema na kheri nchi yetu, lakini kubwa zaidi Mwenyezi Mungu akulinde na shari, husda, choyo, ugomvi. Lakini kubwa zaidi Mwenyezi Mungu akupe afya njema uweze kututumikia sisi unaotuongoza. Tunaamini kwamba uhai wako, uzima wako, hekima zako, busara zako.